Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu zanguni katika imani na Watanzania kwa ujumla, tunasikitika sana kutangaza kusitishwa kwa kongamano la amani la kimataifa yalikuwa lifanyike katika viwanja vya Benjamin Mkapa tarehe 5 mwezi wa kwanza. Kusitishwa huko kumetokana na shirikisho la mpira Afrika CAF kwamba kuna mashindano ya CHAN yatakayofanyika nchini Tanzania na pale kuna mkandarasi ambao anaendelea kufanya marekebisho ya uwanja. Kwa hiyo tumeombwa kwamba kusitishwa kwa kongamano hilo ili tumpe nafasi mkandarasi aendelee na shughuli zake. Pamoja na hayo yote, pia tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kutoa ushirikiano wao mkubwa kuanzia ujio wake Dr. Zakir Naik na kutupa vibali vya aina yote na kumgrant grants visa yeye na crew yake jumla ya watu 19. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ya Tanzania kwa wema waliotufanyia The Islamic Foundation, na tutaendelea mashirikiano nao kwa mambo yote kwa urefu na mapana, na vile vile bila kusahau wadhamini wetu ambao wameidhamini kongamano hili la kimataifa ambalo kusudio lake kubwa lilikuwa ni kuleta upendo na kuonyesha jinsi gani katika dini zote tunaweza tukaishi kwa amani na kwa upendo. Lakini qadarallahu mashaa, Mwenyezi Mungu ndio mpangaji zaidi kuliko sisi. Sisi kama Islamic Foundation na timu yetu tunachukulia hii ni maamuzi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka na hatuwezi kulazimisha. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu wote mliopata mapungufu yoyote na ya kwazeni chochote, tunawaomba radhi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutapanga wakati mwingine mzuri na wote tunakukaribisheni. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.